Takwimu wanahesabu miaka 20, kizazi kimoja kwamba kinakuwa na miaka 25. Miaka 25 inakuwa na kizazi kimoja, wana takwimu. Na tisa kwa kweli sasa tuna vizazi viwili vilivyozaliwa vya watu waliozaliwa ndani ya muungano. Kwa hiyo wanahitaji kujua, hawajui yaliyotokea, kwa hiyo na wanahitaji elimu hiyo. Mimi kwa bahati ya Mwenyezi Mungu aliyonijalia nilikuwepo, nilikuwa nimeshazaliwa na tayari nilikuwa katika ngazi za uongozi. Kwa hiyo sio tu kwamba nilishuhudia muungano unazaliwa, bali nilishiriki katika baadhi ya matukio ya muungano huo. Nitapenda basi kutumia fursa hii mlionipa waandishi wa habari kuwashirikisha wenzangu ambao wa vizazi vilivyofuata baadaye, mambo hasa yalikuwaje kwa macho ya mtu aliyekuwepo na kuyaona mwenyewe. Naomba nianze bila kuchelewa zaidi kwa kusema kwamba wanaohitaji kujua kwa undani zaidi, nimeandika kitabu kinaitwa Historia ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Humu ndani nimeeleza matukio yote muhimu na sababu zake, lakini leo nitatoa muhtasari tu wa yaliyomo katika kitabu hiki, na muhtasari wangu utajikita katika mambo makuu matatu yafuatayo. La kwanza, mchakato wa kuundwa kwa muungano wenyewe, mchakato wake ulikuwaje? La kwanza. La pili, sababu za kuundwa kwa muungano, sababu zake zilikuwa ni nini? Na la tatu na la mwisho, sababu za kuendelea kuwepo kwa muungano wetu katika hali ya utulivu na amani kama tulionayo. Hii ni muhimu kwa sababu kuna miungano mingine nayo ilianzishwa katika nchi za Afrika humu humu, lakini haikuweza kuendelea. Sasa hiyo ni ajenda kubwa kwa vijana wa sasa kuelewa nini kimetusaidia mpaka muungano wetu umeweza kuendelea. Nini hasa ukiondoa baraka za Mwenyezi Mungu, nini kingine kilichoko ndani ya uwezo wa binadamu ambacho kimetuwezesha kubaki katika muungano huu kwa miaka yote hiyo? Sasa nianze na la kwanza, mchakato. Mchakato ulivyokuwa wa kuunda muungano. Mchakato ulichukua matukio matatu na yote yalitokea yakifuatana fuatana tu. Tukio la kwanza lilikuwa ni kufikia makubaliano baina ya viongozi wa nchi hizi mbili zilizokuwa zinazungumzia uwezekano wa kuungana, yaani kiongozi wa Tanganyika na kiongozi wa Zanzibar. Mchakato ulianzia hapo kwamba walifanya mazungumzo mpaka wakafikia makubaliano. Sasa mazungumzo hayo yalifanyika kwa siri kubwa, kwa kuogopa kwamba wapinga maendeleo wanaweza wakavuruga na mchakato usifanikiwe. Kwa hiyo wakakaa wawili tu kimya kimya, wakawa wanazungumzia uwezekano huo. Haikuchukua muda mrefu kwa alivyotueleza sisi tuliokuwepo baadaye, haikuchukua muda mrefu wakakubaliana kwamba ni vizuri tuwe na muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sababu zake nitazieleza baadaye. Makubaliano hayo yalifikiwa tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 1964, 22 Aprili mwaka 1964 ndipo wakubwa hawa wawili walipokutana mjini Zanzibar kutia saini, sasa kusaini yale makubaliano yaliyofikiwa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 64, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Baada ya kusaini hivyo, ikabidi sasa waende haraka haraka kabla hawa wapinga maendeleo hawajaingilia katikati, Ili kupata, kwa kuwa ni makubaliano ya kimataifa, nchi mbili zinakubaliana, ili iwe halali kisheria ilihitaji mabunge ya nchi zote mbili yakubaliane, yapitishe sheria ya kuidhinisha makubaliano hayo, sheria za kuidhinisha makubaliano hayo. Hiyo kazi ilifanyika siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi huo huo wa Aprili mwaka 64. Kusainiwa 22, kuthibitishwa na vyombo vya kutunga sheria tarehe 25. Hilo tukio la pili. Tukio la tatu, kuzaliwa kwa muungano wenyewe tarehe 26 Aprili. Ndio matukio hayo matatu yaliyotokea katika mfululizo kama nilivyoueleza. Sasa sababu zilizofanya wakubwa hawa wafikie makubaliano hayo ni sababu gani? Kubwa ilikuwa ni sababu ya kulinda mapinduzi ya Zanzibar yasije yakavurugwa na wale waliopinduliwa. Manake kama mnavyojua Zanzibar, uhuru wa Zanzibar walipewa Waarabu, sultani wa Kiarabu ndiye aliyekabidhiwa nyaraka za uhuru na Waingereza. Lakini katika uchaguzi wenye utata mkubwa, wengi hawakukubali kwamba ule ulikuwa ni uchaguzi wa halali. Lakini pamoja na yote hayo, serikali ya Uingereza ikawakabidhi hati za uhuru. Sasa basi, ikachukua mwezi mmoja tu, ikachukua mwezi mmoja tu, chama cha Afro Shirazi, vijana wa Afro Shirazi wakaipindua hiyo serikali ya Waarabu. Wakaunda serikali ya mapinduzi chini ya uongozi wa mzee Abeid Amani Karume. Sasa kuna hatari hiyo kwamba wanaweza wale nao wakajipanga wakarudi kutaka kuchukua mamlaka yao. Sasa hofu hiyo ilibidi itafutiwe jawabu, na jawabu lilionekana kwamba muungano utasaidia kwa sababu siku mapinduzi yalikuta Zanzibar haina jeshi, hata polisi hawapo. Kwa hiyo kupinduliwa ni rahisi sana. Lakini muungano maana yake jeshi la Tanganyika sasa litakuwa na mamlaka ya kufukuza maadui wa Zanzibar. Naona faida yake iliyoonekana. Hiyo ndio kwa sababu kubwa, kulinda mapinduzi hayo yasije yakaparaganyika tena. Sisi muungano wetu tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuendelea kwa miaka. Hilo ni jambo kubwa, napenda kulisisitiza likae katika vichwa vya vizazi vya sasa vilivyopo, ili kusudi tuone umuhimu wa kuendelea kulinda muungano wetu usije ukavunjika. Sisi muungano wetu ni wa serikali mbili, yani nchi kubwa ya Tanganyika ina serikali yake, lakini nchi ya Zanzibar ambayo ni ndogo nayo ina serikali yake, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.